Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV jioni. Wakulima wengi wamekuwa wakipata mazao duni kutokana na kutumia mbolea ya aina moja mara kwa mara, hali inayosababisha udongo kukosa rutuba. Hata hivyo, wanasayansi wamehimiza wakulima kupima udongo wao ili kupata ushauri unaofaa kwa minajili ya kuimarisha mazao yao. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alitangamana na baadhi ya wakulima na wanasayansi katika zoezi hilo katika maabara ya Chuo Kikuu cha Eldoret na kutupambia makala ya Maisha Sasa wiki hii.
Na tumetembelea shamba la Bwana Rotich katika eneo la Kimumu, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wataalamu wa masuala ya udongo wanapima udongo ili kuweza kubaini aina ya madini yanayohitajika kwa minajili ya kuimarisha mazao katika shamba hili.
Jina langu ni Dr. Ruth Njoroge. Tunatoka Chuo Kikuu cha Eldoret. Sisi ni team ya expert kusaidia wakulima ili wajue madini kwa shamba zao ziko aje, ili tuwasaidie kujua ni bolea gani wanaweza tumia ili wapate mazao ya juu.
Kwa majina naitwa Martin Rotich Kibet, mkulima hapa Uasin Gishu, sehemu ya Kimumu. Nimekuwa nikilima kwa miaka hizi zote na kwamba mazao yamekuwa yakipungua, sifiki kiwango ambayo hicho inastahili kwa shamba kupata mazao. Ndipo nikaona ni bora nitafuta wataalamu wanipatie suluhu ambayo itaniwezesha kupata mazao kwa wingi.
Tunapotoa udongo kutoka kwa mkulima ili tupime madini, tunakuja kui-prepare kwanza, inaitwa pre-treatment. Tunaia dry because we don't hutaki kupima maji, tunahitajika kupima udongo mwenyewe, so lazima hiyo maji itoke kwanza. So tunai subject to high temperatures, and then after that tuna sieve ama tunaipitisha kwa kichungi fulani ili tupate different size of particles that can be used to extract the different nutrients. Sample ya udongo kutoka kwa mkulima tunaipatia lab coding because hatutaki kuandika majina ya mkulima. This is part of quality process, so that I mean it follows the quality procedure and you can be able to trace back this sample later. Kit inasema huyo mkulima Rotich ni namba 2919. Hiyo ndio namba yake. Wakati amekuja ametupatia sample, hiyo ndio namba yake.
Tukimaliza kuprepare samples zinakuwa zishakuwa dry, so ziko sawa kuendelea kuanalyze, and now I'm ready to weigh for analysis of soil pH. So the first step is you weigh 10 grams.
Tunapima vitu tofauti, I mean, madini tofauti na elements tofauti kwa mchanga. Tumesema maneno ya pH ile famu wanaita uchungu ama chumvi. Tena tunapima carbon, ile watu wanasikia maneno ya carbon sequestration juu ni very important kwa kushikilia madini yenye tunaongeza kama fertilizer. So tunatumia method tofauti, tunatumia kitabu imeandikwa na mtaalamu wetu anaitwa Professor Okalebo 2002, ndio tunatumia hiyo procedure kufanya all the analysis. We do almost analyze for about 17 parameters: nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulfur, and all the micronutrients, because it is very important for plant nutrition. So we have different sections in the lab for preparations, for actual analysis, mpaka tunaenda kwa machine room where we use different machines. We have AAS for the cations, we have spectrophotometer for both phosphorus and nitrogen, and we do titration for carbon analysis. Tuko na malipo tofauti tofauti kulingana na vyenye mkulima anataka. Kuna analysis tunaita standard analysis. Standard analysis ni ya yale mimea ama crops zenye they have low value. Mkulima akipanda hapati ile very high economic returns kama mahindi. So hiyo mkulima, juu tunajua mkulima hapati pesa mingi, pia sisi hatutaki kuitisha pesa mingi, tunaitisha 1000 shillings for such sample.
1,000 peke yake kwa sample moja. So kwa hayo tunafanya pH, tunafanya carbon, tunafanya nitrogen, tunafanya phosphorus na tunafanya potassium na texture ya mchanga, because hizi vitu they are the most primary important things kuonyesha fertility ya mchanga. Wakulima tuletee udongo wao tupime ili tujue ni madini gani inakosekana, ili tuwapatie information ni bolea gani inayofaa kwa shamba zao. Kwa mfano, kwa kule kwa market kuna bolea za kawaida wakulima wamezoea kuzitumia, lakini ukiangalia kwa hiyo bolea imeandikwa kiwango ya madini yenye iko kwa hiyo gunia. Sana sana inakuwaga either nitrogen na phosphorus, na mmea inataka 17 elements. So unaona mkulima akizoea kuweka hizi NNP peke yake, NNP peke yake, mwisho atakuwa amechukua madini yote yenye ilikuwa kwa hiyo mchanga, ile other 15, bila kurudisha kwa mchanga. So ndio maana mazao yao inaenda ikiwa hafifu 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 hafifu, chini chini. So the higher the concentration of everything we get.
Bila shaka mtazamaji, lakini hebu tuangazie faida za kupima mchanga kwenye ukuta huu wangu hapa. Kwanza kabisa ni kwamba utakuwa na faida ya kufahamu afya ya mchanga wako ama udongo wako mtazamaji kwenye shamba lako. Na la pili ni kwamba itakuwa na faida kuzuia uchafuzi wa mazingira kupitia kwa kuzuia kutumia kemikali mbalimbali ili kuboresha mchanga wako. Pia inazuia kupunguka kwa rutuba kwenye mchanga mtazamaji. Hivyo basi utakuwa ukishapima unajua ni vipi unaweza kuimarisha rutuba kwenye mchanga wako. Na kisha la nne ni kwamba utakuwa unafahamu afya mimea yako mtazamaji kupitia kujua ni mchanga upi ambao uko kwenye shamba lako na ni mimea ipi ambayo unafaa kuipanda. Kuna kufahamu kiwango cha rutuba kwenye mchanga wakati unapima mchanga ama afya ya mchanga wako mtazamaji. Na kisha mwisho kabisa ni kwamba inasaidia katika kujua mbolea unaofaa kutumia katika shamba lako na kwa mimea mbalimbali ambayo unaipanda katika shamba lako mtazamaji. Lakini je, wajua?
Je, wajua? Kwa jumla, wanawake ndio chanzo kikubwa cha chakula kinacholiwa na wanadamu kwa 50%. Katika mataifa yanayokuwa, idadi hii ni ya juu zaidi kwa 80%. Japo wanawake wanapokea msaada na ufadhili kwa kiwango cha 7% pekee. Pia wajua kwamba utafiti umebaini kuwa iwapo wanawake watapewa nafasi sawa na wanaume, wataongeza kiwango cha uzalishaji wa chakula shambani kwa 20%.
Mtazamaji, basi baada ya kipindi hicho cha Maisha Sasa.